Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto. Kuna hii video bwana ameweza kuposti hapa. Leo bwana mimi niko hapa na Hamisa Mobetto mwanzo mwenga. Hamisa Mobetto bwana ameweza kuposti hii video kwenye kigauni fulani hivi. Makini kweli kweli, huku akiwa anatangaza perfume. Na kiukweli amependeza kama ambavyo unamuona mwanamke fulani hivi safi, mwanamke fulani hivi makini, amenyoka tolu na nini, najua zile. Huyu akasema kwamba perfume zangu hizi kuna ile ya pure, kuna ile ya pure XS woman na girl on fire, yani lazima uulizwe, ni very class. Kwa sababu kwamba ise ni balaa, ukipulizia ukapita sehemu lazima mtu akufate akuulize umenunua wapi aisee. Huyu akasema kwamba Juma Lokole aliona hizi Juma Lokole aliona hivi roho ikamuuma. Huyu akaja akasema pia kwamba unajua kuwapiga kwenye mshono watesi wako Hamisa Mobetto. Huyu hapa akaja akasema kwamba nasemaje huyu? Huyu akaja akasema kwamba nisikilize mimi, anasema hii itawasokota kwenye mioyo yao mpaka June. Yakasema kwamba inaitwa June Nangai. Yakasema pia kwamba wanyoshe mama, wanyoshe mpaka maji waite ma. Yakasema kwamba nimetetemeka kuliko kutetemeka kwenyewe. Yakasema kwamba mpaka kutetemeka kumeogopa. Kwa sababu kwamba yani mimi nimeshtuka, yani kama nikadhani Kim Kardashian. Yakasema kwamba dada mwenye roho ya dhahabu mjini. Kwa sababu kwamba barozi ni mmoja tu. Kwa sababu kwamba hivi unavotuona wananchi tunaogopa matapeli. Yakasema kwamba lengo lako nimalize pesa zangu huko. Yakasema kwamba gorgeous. Yakasema kwamba mbona mimi huwa Yakaja akasema kwamba nisikufiche nimeogopa sana my love. Yakasema kwamba Hamisa Mobetto kiboko yao, kiboko kama Star Afrika Mashariki na Kati, wewe ni moto. Kwa sababu kwamba nashangaa mbona comment zina harufu nzuri, kumbe Hamisa Mobetto kapuliza perfume aisee. Yakasema pia kwamba ila huyu Hamisa bwana ni mzuri jamani. Yaani mtu unaweza ukazubaa kutazama hadi ukasahau kulike na kucomment aisee. You are beautiful Hamisa Maji. Yakasema pia kwamba I love you, I love the way you never answer to any bullshit. Yakasema pia kwamba badi and the bonjour. Yakasema pia kwamba mama, mama paja hilo jamani. Yakasema pia kwamba anasemaje huyo? Yakasema kwamba Nkwangalanyo. Yakasema kwamba this girl is on fire. I love you since day one. Yakasema kwamba halafu mumfananisha na Wema Sepetu, hata kama humpendi huyo binti, ila ni baraa nyingine. Anasema kwamba ana nyota ya kupendwa na Watanzania. Anasema kwamba lazima lakini nyota ya kwamba lakini nyota ya modo huyu ni hatari Hamisa Mobetto. Okay. Yakasema kwamba baraa jingine, so beautiful, my favorite, my favorite. Yakasema pia kwamba this girl is on fire. Yakasema kwamba nampenda sana Hamisa. Yakasema pia kwamba national crush. Yakasema kwamba this woman is fire. Wanyoshe mama, wanyoshe. Kwa sababu kwamba sawa dada Hamisa, Januari twendeni kwa Yakasema pia kwamba mama Kiswa Tali, ndugu Hamisa tumekuja kuangalia perfume zenu. Yakaja akasema kwamba tunawapenda sana. Yakaja akasema pia kwamba nimependa hiyo gauni lako. Yakasema kwamba nimependa paja. Mwingine akaja akasema ska, akaweka emoji za love. Yakasema pia kwamba consistency of beauty, akaweka emoji za love. Yakasema kwamba twiga ni mmoja tu. Yakasema kwamba wewe ni kiboko yao aisee, wacha wabwabwaje. Huyu hapa akaja akasema kwamba anasema kwamba godness. Yakasema kwamba bambi bomba bam bam, eti bambi bomba bam bam. Yakasema pia kwamba my cute girls always smart. Yakasema kwamba habibi, kwa sababu kwamba my dear Mobetto love you so much. Sasa maini yakasema kwamba stunning. Yasa mashallah. Yakasema kwamba paja tu Hamisa linaniacha mimi hoi, tamaa hizo wewe. Yakasema kwamba mio Bella Hamisa, huu mwaka naamini jina lako litakuwa linaanza na bilionea Hamisa Mobetto.
yani utabarikiwa sana, lakini nafaa utafute madili ya Marekani ama nje ya Tanzania, yani huu mwaka uwe wa tofauti sana. Yakasema pia kwamba and the gang is you at that. Yakaja akasema pia kwamba Micha yakasema kwamba Mobetto wewe ni mtoto mzuri sana, kwa sababu kwamba ndio maana elevator ilichelewa, kwa sababu kwamba kuna mijitu kila ikimuona huyu dada inasonya na kwenda kulilia chooni, kwa sababu kwamba kuna dada mmoja alifanya surgery ilifeli, alipoteza maisha. Kwa nini amezungumza hivyo? Kwamba na Hamisa amefanya surgery ama? Kwa sababu kwamba the dress analiomba. Yakasema kwamba ila wewe mama huwezi pita siwezi kupita nikanyamaza. Yakasema kwamba nilishindwa kuvumilia, samahani. Yakasema kwamba beautiful wa taifa la Tanzania. Yakasema kwamba wewe ni kazuri sana. Huyu akaja akasema kwamba huhitaji kujieleza sana kwa mtu. Yakasema kwamba happy new year mama mkwe. Huyu naye pesa zake uzimalizia kwenye nguo tu. Yakasema kwamba wewe naye una ushamba, pole. Yakasema pia kwamba ushasema pesa zake jamani, sasa si ni zake. Sasa kwamba rafu sasa kuna wewe huna kazi, ni wivu, njaa na umaskini. Yakasema kwamba beautiful, kwa sababu kwamba good. Yakasema kwamba my favorite star, pendeza sana dada, I appreciate you. Kwa sababu kwamba mama Dailani on top always, mama Hamisa unanukia pesa. Na huyu akaja akasema kwamba one and only Tanzania superstar. Kwa sababu kwamba mimi nakupenda tuwe dada. Huyu akaja akasema pia kwamba huchuji dada yetu hujawahi kuniangusha kwa kupendeza, siku zote wagu na waka balaa. Kwa sababu kwamba mwamba Aziz Ki kesho asije akatuharibia mchezo. Akasema kwamba so gorgeous, akasema kwamba pretty, wow Beyonce, tuendelee kuoga wa dada.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.